Thank you, Mr. Speaker, kwa kunipa hii nafasi. Kwa majina naitwa Kevo, kijana kutoka Vihiga County. Mimi nataka niongelee pointi moja, na pointi ambayo nataka niongelee ni Ruto kusema ana invade stronghold ya baba. Kuinvade stronghold ya baba ni kama kuchukua kungoja punda inakojoa nuende udunge kwa mkundu wa punda kidole. Ile kitu ambayo utapata hautawahi amini. Is the same thing Ruto anajaribu, anangoja punda inakojoa, anaenda kufanya nini? Kudunga kidole kwa nini? Kwa sababu gani nasema hivyo? Aangalie ma MP wangapi ambao alipata katika chama cha UDA instead ya kununua. Na angalia ile kitu ilifanyika Kisumu wakati Malala alienda akasema anaenda kupainti Kisumu yellow. What happened? Aliona mama yake akikunia. So ndio nakuambia kwamba painting or invading Raila Amolo stronghold is not easy. Is not easy. And mimi niko sure ya kwamba Raila has a mandatory kwenda hata Rift Valley na kuweka ODM huko na hakuna kitu itatendeka. But it is not easy for Ruto kwenda in Nyanza or any part of Azimio stronghold aende invade huko is not easy. So nikikuja kwa mada ya house levy, if you are keen, nukiona kwamba the symbol of Ruto wakati alikuwa kwa campaign ilikuwa wheelbarrow. Na wheelbarrow is a symbol of 19th century. Na wheelbarrow ni tools ambayo inatumika kwa mjengo. Mtu mwenye alikuwa na akili, alikuwa anafikiria, akaenda akapigia wheelbarrow. That is the right person mwenye inafaa aende afanye mjengo, kwa sababu that is a symbol of mjengo. So kama Ruto is going to finish this country, especially the youth, ni hii kazi yenye anakuambia kwamba you are going to do the kazi ya mason, unaenda kufanya kazi kwa mjengo, kwa sababu hata mtoto wake mwenyewe hawezi beba simiti. Kama yeye atabeba, then we are luckily enough kusema ya kwamba sisi tutaenda kufanya nini? Tufanye mjengo. Ukiangalia kama ndugu yangu Gachagua hapa mwenye amekuja kutuambia hapa na meno kama ya Gachagua. This is a useless person because he's not thinking about the future of this country. Na amevuta bangi mingi yenye Gachagua anavutanga. So such Mr. Chairman, Speaker, such people like this one, don't allow them in this parliament because they are going to destroy the good mind of these people. Thank you.